Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah waliyyu tawfiq wal hidayah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi ahli al-inaya. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi salatan mustamirratan min al-bidayati ila ma la nihaya. Alhamdulillah. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na darasa yetu ya kila Jumatano, na leo tuko darasa ya tano ya kitabu Bidayatul Hidaya, Mwanzo wa kuongoka, ama njia gani itakuonyesha kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliendelea na leo tumefika kwamba tulisema kwa mlango uliopita, ikiwa wewe waenda mbio kutafuta elimu kwa ajili ya dunia yako, basi utakuwa ni mwenye kwenda mbio ya kujimaliza, kujiangamiza na kukosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ni mwenye kuitafuta elimu, ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alisema si tu kwamba mimi ninajua, mimi ni shekhe, mimi ni hivi, kutaka tu kujulikana. Lengo lako watafuta elimu kuifanyia kazi, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi shekhe anasema faabshir fa innal malaikata tabsutu laka ajnihataha idha mashait. Ukiwa itafuta elimu kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika hukuwekea mbawa zake utembee juu yake, hukutandikia kabisa uwe watembea juu ya mbawa za malaika ukitembea. Elimu ambao unaitafuta kuifanyia kazi na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si tu malaika kwamba wanakuombea, wanakukundulia mbawa zao, wahitana albahri tastaghfiru laka idha sa'ait, na masamaki ya baharini ziwe zinakuombea wewe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kila ukienda, kila ukiendelea na kazi yako, mpaka samaki ziwe zinakuombea wewe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zikuombea na wewe rahma. Ni neema iliyoje! Wako masamaki kiasi gani duniani, malaika kiasi gani! Wewe watembea juu ya mbawa za malaika. Malaika baada ya kutembea juu yao, na masamaki pia ziwe zinakuombea wewe dua, wakuombea wewe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema walakin yanbaghi laka an ta'lama qabla kulli shay'in, kabla ya hapo lakini elimu kuipata lazima umtafute mwalimu. Ikiwa ni elimu tu, wanasema asiyokuwa na shekhe, shekhe yake ni shetani. Shetani atakupeleka tu wewe, utakwenda utatafuta aya moja mbili, utazisoma vile unazielewa wewe, huyo tayari uko tayari kuzifasiri, uko tayari wewe kwenda kuziponda watu na kila kitu. Yatakana uwe na mwalimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na Saidina Jibril kumfundisha. Sasa lazima na mwalimu wako anapokuona kwamba wewe watafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima akusaidie. Lakini akiona kwamba wewe hii elimu waitafuta kutafutia dunia, kutafuta kushindana na watu, kutafuta kujulikana, idha raaka almuallimu tuhibbu ad-dunya wa lam yurshiduka ila al-akhirah, akikuona wewe yuaja, mimi nikimaliza nitajulikana, nitapata kazi, nitakuwa shekhe, nitafanya hivi, nitafanya hivi, watu wote watanipenda. Akishakuona hivyo, kama hakuongozi Njia ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu akwambie utafute elimu, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo bora kuliko watu wakujue. Siku ya Kiyama utaambiwa, ikiwa lengo lako wewe kutafuta elimu ni kujulikana, ni kuwa uwe famous, watu wakunini, ushapata, huna chochote huko akhira. Lazima kukumbushe. Alisema, na ikiwa hakukukumbusha, fahuwa muinun laka ila dunya, yeye yakusaidia wewe upate ile dunia. Yule mwalimu ikiwa amekuona wewe umekuja kwake kutaka kujifundisha, mimi nikimaliza nitakuwa hivi, nitakufanya hivi, nitafanya hivi na hivi na hivi, kwamba lengo ni dunia, dunia, dunia. Ikiwa hakukuongoza kuonyesha njia ya sawa, fahuwa muinun laka ila dunya wa kana dhalika aiban lilmuallim, ni aibu kwa mwalimu kwamba wamuona kwamba huyu yafuata njia ya shetani, kutaka kujulikana, kutaka ria, kutaka haya yote ni njia ya shetani kukuharibia wewe. Wafanye ile kazi ya kupeleka peponi, lakini mimi nafanya watu wanijue, nafanya watu wanisikie, nafanya jina langu litangae huku na huku. Wewe waenda pabaya, mwalimu atakana kuregeshe kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhi kwenye kitabu asema wa muallimuka, kwenye biashara hiyo ya dunia, wewe kutafuta dunia, ikiwa hakukuonyesha njia ya sawa kukuregesha ya kutafutia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muinun laka ala isyanika, basi yakusaidia kuja kufanya maasi kule kwenye kufuata shetani, yule mwalimu wako yakusaidia. Wa sharikun laka fi khusranika, yeye pia atalipwa kwa ile hasara, manake ni yeye kufundisha. Na anasema shekhe, mfano wa mwalimu kama huyu ambayo yamuona yule mtoto mwenye kujifundisha yuenda vibaya na asimwonyeshe njia ya sawa, alisema wa huwa kabai'i saifin min qati'i tariqin, ni kama kumuuzia panga yule shifta yuko njiani mwenye kutaka kuwa watu kufanya nini. Wewe wajua hii panga yangu nikimpa kule njiani atanipata niue aumize familia yangu. Wewe ni kama wampatia, waweza kuumia huko mbele. Kwa hiyo huyu mwalimu inakuwa ni sababu, ni kama wewe aenda kutumia panga kujiua mwenyewe, manake wewe utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo hukumnyorosha kuonyesha njia sawa. Mwenye kutafuta elimu kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wataawanu ala albirri wattaqwa, kwenye mambo mema, kwenye uchamungu msaidiane. Wala taawanu ala alithmi waludwan, kwenye madhambi, uadui msisaidiane. Wamwona mwenzako yaenda kwenye njia ya ushetani, kwenda njia ya kutafuta dunia, kwenye njia ya kufanya riaa, yakupotezea wewe wakati ufundishe. Wewe ukimfundisha ile elimu, ataitumia ile elimu, amepata wapi? Wewe ndio sababu. Sasa atakuwa ni mwenye kukuletea shida. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, mwenye kumwonyesha mtu njia ya khairi utapata thawabu kama zile. Wewe faida ya elimu ni kwamba wewe ukifundisha watu jambo la kheri, mfanye hivi na hivi, wakaenda wakafanya, wewe wapata thawabu kama hizo. Unamwambia mtu kwamba kila siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusali rakaa 10 za sunna yuajengewa nyumba peponi, 2 kabla salatu alfajr, 2 kabla salatu dhuhur, 2 baada dhuhur, hizo ni 6, 2 baada almaghrib ni 8, 2 baada alisha ni 10. Utajengewa nyumba peponi. Huko mimi kukuambia, ukienda kuitumia hadithi kama hili, wewe utajengewa nyumba peponi, na mimi kila wewe ukifanya pia nitajengewa. Mwenye kumwonyesha mtu njia ya kheri hupata na yeye thawabu kamili. Na vile vile ikiwa mwenye kuonyesha njia ya shari ama kukusaidia kwa njia ya shari, na yeye pia hupata vile vile mabaya utakayopata wewe, na wewe na yeye akipata na wewe pia upata. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivyo, man daa, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Imam Muslim anasema kwamba Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu alisema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man daa ila hudan, mwenye kulingania watu kuja kufanya khairi kwenye hidayah, Kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man ittaba'ahu, utapata ujra kwa wale watakao kukufuata wote, kuwaonyesha njia sawa. Wewe mfano uko kwenye basi la safiri, watu wote wameketi, kuna mahali pale na jamaa, watu wote Waislamu, jamaa bana, njoni tusalini, wakati unamalizika magharibi, situshuke mara moja. Wote wakashuka, wewe wapata thawabu za wote. Ama ukaambia jambo fulani kesho insha Allah, mikasimama tu hivi, yamalizika swala hivi, kasimama tu, salamu alaikum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi. Leo ni Jumatano, kesho ni Alhamisi. Alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini wafunga Jumatatu na kwa nini wafunga Alhamisi? Akasema Jumatatu, kwa hadithi moja alisema ni siku ambayo nilikuwa nimezaliwa, nasherehekea kwa taa, kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alinileta duniani. Ni siku hiyo ya Jumatatu. Alhamisi ni siku amali zangu za wiki mzima zapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ripoti yangu ya wiki yaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hupenda ikipelekwa niwe nimepelekewa ripoti kwamba niko kwenye ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda, ibada ya saumu. Umempata vipi mja wangu? Nimemwacha kwamba yuko kwenye ibada ya saumu. Sema penda ile ripoti ikienda kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi niko kwenye ibada ya saumu. Ama pia Jumatatu, kwa hadithi nyingine alisema kwa siku zile amali zetu zinapelekwa kwa siku mara mbili, kwa wiki mara mbili, kwa mwaka mara moja. Kila siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna malaika wanabadilishana shift, wanakuja salatul fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, malaika ile sala alfajiri inashuhudiwa na malaika, ama Qur'ani ya alfajiri, na wanabadilishana, wanakaa na wewe wakuangalie tu wafanya nini mpaka salatul asr. Salatul asr ikifika, kuna malaika wengine wanakuja, wanabadilishana, wakae na wewe mpaka alfajiri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wauliza baadhi ya alasiri kwenda wale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wauliza, si kwamba hajui, anajua kwamba wale watakuwa ni mashahidi. Sasa anawaambia mumemwacha vipi mja wangu? Wanasema malaika kupeleka ripoti kama ile, kusema alfajiri tulipokuja tumempata msikitini, na alasiri tumempata yuasali. Sasa alasiri na alfajiri ripoti imepelekwa ni kwamba wewe uko kwenye ibada, lakini mwingine atafanywa nini? Mwingine, ya Allah, tumempata alfajiri ameidharau salatu alfajr. Ya Allah, tulipokwenda alasiri tulipokuwa tunaondoka pia tumeona shughulika na kazi zake, hata hana shughuli na sala. Kila siku wewe ripoti kama hiyo iende kila siku, kila siku. Baada ya kufika Jumatatu pia nayo hupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toka Alhamisi mpaka Jumatatu, twice a week, mara mbili kwa wiki. Na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ichukuliwe pia ipelekwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwacha vipi mja wangu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni napenda kwamba amali yangu ikipelekwa nionekane niko kwenye ibada. Na mwaka mara moja Shaaban inapelekwa amali zetu za mwaka mzima zapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madamu twajua hivyo, lazima saa zote kwa siku tuhakikishe wale malaika wataipeleka ripoti alfajiri, nijue mimi nikichelewa chelewa kuamka alfajiri, ile ripoti napeleka kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi salatu alfajiri nimeidharau, salatu alasri nimeidharau. Jumatatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku moja, kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu miaka 70 mbali na moto, siku moja tu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa mimi mwenye kukuambia hivi, kesho nikakumbusha ni Alhamisi kesho, mwenye kufunga yuapelekwa mbali na moto miaka 70, na kwamba amali zako zainuliwa kwa Mwenyezi Mungu Yapendekeza kwamba uko kwenye ibada ya saumu, ukaenda ukafunga, mimi nitapata thawabu zote kama hizo. Angalia neema ya dini yetu, kuamrisha mazuri, ukamkumbusha tu mwenzako akaenda akafanya, nikawaambia wakafanya watu 10, mimi nitapata siku 10 nyingine na yangu pale, nikawaambia wakafanya watu 100 wengine, nikarekodi tu hivi iwe mahali tu, mimi nitaweza kuwa nimeisahau kamwe kabisa darasa kama hii. Lakini mara mtu baada ya mwaka mtu asikize afunge, baada ya miaka 2 afanye, wewe endelea tu kuchota zile thawabu. Sasa ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumwonyesha mtu, man daa ila huda, mwenye kuwaitikia kuwalingania watu, kuwaleta karibu na Mwenyezi Mungu kwenye uongofu, njia ya sawa, kuonyesha jambo la kheri kufanya, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, atakuwa na thawabu kama wale watakaokufuata. Na vile vile mwenye kufanya mabaya ama kuonyesha watu njia mbaya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo huyu wa kwanza akasema la yankusu dhalika min ujurihim shay'a, wale 10 wakifunga mimi nitapata zote siku 10, na wao wasipunguziwe hata kidogo, wao wapate kamili na mimi niliwakumbusha nipate kamili. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman daa ila dalalatin, mwenye kulingania watu kufanya bidii, amefungua klabu, amefungua mahali pachafu, ama amemfundisha mtu kufanya mabaya machafu, umemfundisha mtu pombe, umemfundisha machafu, kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu, yeye atapata dhambi za wale watakaomfuata wote. Watu 100 wamemfuata, atapata dhambi za hao wote pia atazibeba. Kwa ajili yani ni yeye aliwaonyesha. Ndio unaambiwa kijana wa Nabiullahi Adam Qabil aliyomuua ndugu yake, akaifanya ile sunna ya kuua. Sasa akiuawa mtu mahali popote, yeye hupata lile fungu lake. Ni yeye alionyesha watu, kuanzisha watu njia ya kuuana, na yeye hupata. Mwenye kuonyesha watu njia ya kheri, wenye kumfuata wote watapata, na mwenye kuonyesha watu njia ya shari pia na wenye kumfuata wote hupata. Ndio moja alikwenda kwa mwanachuoni akamwambia, bana, mimi najua kwamba mtu akishajifanyia haji na umra aweza mfanyia mtu mwingine hadia. Mimi ni babangu amekufa mfano, naenda kufanya umra, mimi yangu ishafanya haji yangu ishafanya, nafanya ni hadia, nampelekea babangu ama mamangu ama mtu anilipe, nenda kuwafanyia haji babangu, yajuzu. Sasa huyu akasema alivyotutendea mema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mengi, mimi nimeshafanya umra yangu, nataka kufanya umra moja nimpatie hadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe aipatie yeye thawabu zake. Shekhe akamwambia, wewe usimfanyie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe fanya tu umra. Wewe ukishafanya tu tayari yapata, maana ni yeye amefundisha. Mwenye kufundisha la kheri na yeye pia hupata. Usimfanyie kusema mimi namfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe nenda kafanya umra. Ile uliyoifanya yako yeye tayari ashaipata umra kamili. Ile haji uliyoifanya wewe tayari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kamili. Leo wewe wajifananisha kwamba mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa sawa. Watu milioni 1.5 kila mwaka waenda haji na zaidi, na watazidi, na haji zao zote zaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa msikitini tuliswali, na duniani kuna misikiti maelfu mangapi, na kila akisujudu mtu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zaenda kwenye akaunti zake. Kila harufu moja ukisoma, la aqulu alif lam mim harf, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, zote mabilioni ya thawabu yaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu wewe uinuke tu useme mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa kabisa, sawa sawa. Kama ni sawa sawa, basi sala haitosihi ikiwa jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halikutajwa. Jina lako ni Umar, latajwa? Adhani haitosihi kama jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halikutajwa. Lako linatajwa?
Peponi majina yaliyoandikwa ni milangoni, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arshi ya Mwenyezi Mungu iliandikwa jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Habibur Rahman, yule ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Jibril alipopanda akaenda akaenda kufika mahali akasema, mimi nikivuka kidogo hapa nitachomeka nimalizike hapa, lakini wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukienda wewe, hapa ni mahali pako, hapa ni nafasi yako wewe na mtume ni sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda peponi akiwa hai kabla ya kufa. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina Jibril, Sayyidina Bilal aliporegea akamwambia, mimi nasikia kwamba nyayo zako watembea peponi nilipokwenda, kuna jambo gani unalolifanya? Akamwambia, mimi ya Rasulullah, kila nikimaliza kutawadhi husali rakaa mbili za udhu, na kila udhu kinivunjikia mimi nachukua udhu mwingine nasali rakaa mbili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asikia nyayo zake, amwambia Sayyidina Umar, nyumba yako peponi ilivyokuwa mzuri, nilikuwa nataka kwenda kuiangalia, lakini nimejua wewe ni mwenye wivu kidogo, nimeiacha sikwenda. Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, ungekwenda tu. Huyo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Habibur Rahman. Leo wewe ukifanya jambo lolote, ukisema la ilaha illa Allah tayari, ukitoa zaka tayari, ukitoa sadaka tayari, mtu akisilimu thawabu zake mpaka kufa ziingie kwenye akaunti yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utasikia vipi kwamba umesilimisha watu 10, kwamba thawabu zao zote ni kwenye akaunti yako? Leo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu bilioni 1,500,000, bilioni 1.5 ni Waislamu. Atakaye kufanya amali yoyote yaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na mwenye kuonyesha watu njia mbaya, waman daa ila dalalatin kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu. Uwe na tahadhari sana jambo lolote baya, mpaka ukapata message tu mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kuishare hii message atapata mambo yake yamtengekee, mambo yake yawe sawa, na kama hushare siku 40 utapata shida, matatizo manini. Maskini Mwenyezi Mungu akimbia waenda kuishare. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mwenye kunisingizia mimi kwamba nimesema jambo fulani na mimi sikulisema, basi ajiandae mahali pake motoni. Wewe pata hadithi tu, imetoka wapi? Kutoka lini? Hati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam athreat watu, kama huishare hii hadithi yako wewe siku 40 mambo yako yataharibika. Wapi ndugu yangu? Usichukue tukataka uchokusikia wewe, akimbiza tu, ogopa tena, umtumie mamako, mama naye azitume azitume azitume, zitafika mahali pangapi? Ile hadithi ya urongo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ulisambaza kwenda mahali pangapi? Iende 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 mpaka huko taka kusimama, wewe utakuwa ni sababu. Usijitie kwenye kisima kama hicho. Ukiwa huna hakika nayo, wachana nayo. Ndio anasema huyu basi mwalimu wako anayekufundisha mambo, akikuona waenda njia mbaya, atahadhari yeye mwenyewe, maanake yakusaidia ni kama yakuuzia panga, naweza huko mbele ukamuumiza yeye kabisa, hilo panga litamuumiza yeye. Wa huwa sharikun laka, atapata madhambi kama yako wewe. Kwa sababu gani? Liadami nahyihi anil munkar, kutokuzuia wewe na machafu kama hayo. Wewe wafanya tafuta elimu kujulikana, niwe hivi, mimi nitafanya hivi, mimi na hivi na hivi, kutokuzuia. Walam yaamurka bil ma'ruf, hakukwambia njia sawa. Njia sawa ndugu yangu, mtu kuuza akhera yake ya milele kupata dunia siku mbili tatu na takataka za dunia. Akili zako ni sawa, wacha hayo. Hawa wanadamu ambao watakuonyesha onyesha wenyewe hawahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ya siku kidogo, miaka 60, waharibu akhira yako miaka bilioni ngapi? Matrillions, bila kumalizika, haina mwisho. Sasa atakuwa mwalimu Walmuallim in alima ala qasdika, akijua nia yako ni mbaya, sababun, itakuwa ni sababu, wa muinun, ni mwenye kukusaidia, ala thalathi, mambo matatu. Ya kwanza alhadam, kuporomosha dini yako, riya, shirkul asghar. Ukitaka kufanya jambo kutafuta radhi za watu ni shirkul asghar, na radhi za watu hazipatikani. Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazipata. Mwanadamu ukajaribu kumridhisha mwanadamu utopata radhi zake. Ndio bwana moja akamwambia mwanawe, mwanangu, radhi za wanadamu hazipatikani, nataka nikuonyeshe. Akachukua punda wake akamwambia, twende, kuna njia walikaa watu wengi hapo, tutapita hapo na punda wetu. Akaambia, wewe panda, wewe kijana. Kijana akapanda, wakipita pale akamwambia, wewe sikiza tu anasema nini. Ah, kijana gani huyu, amwona babake hivi bwana, baba amshikia punda kamba na nini, kijana atembee na raha zake hivi. Kijana gani, asul walidaini huyu, asul walidi. Eh? Akashuka akamwambia, umesikia, niwache mimi sasa nipande. Akapanda akaenda. Ah, mzazi gani hata hana huruma, kijana mdogo huyo maskini, yopanda yeye kama prince hivi pole pole na raha zake. Akamwambia, umesikia? Akamwambia, sasa tufanye hivi, tumpande yule punda mimi na wewe, tusikie wewe hukupata salama, mimi sikupata salama, tumpande mimi na wewe sasa, tuone kwamba radhi za wanadamu ama salama yapatikana kwa wanadamu. Wakampanda wote wawili. Ah, watu gani hawa maskini, punda mwenyewe dhaifu hivi, akampanda kwa wawili, amempanda kwa wawili, angepanda tu moja moja angekuwa kidogo nafuu. Kaambia haya sawa, tumwache sasa, tumwache punda atembee peke yake na sisi tutembee na miguu karibu yake. Akipita pale kaambia, ah, wajinga kiasi gani hawa, safari mbali, wangepanda tu punda hii, wao watembea na miguu na punda yatembea na miguu, wangempanda wangechoka. Akaambia mwanadamu hutoweza kumridhisha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala radhi zake ukipata utakuwa umefaulu hapa duniani na akhira. Alisema mwalimu atakayekukufundisha akajua lengo lako ni baya, ni kutafuta dunia, asikuonyeshe, asikukataze, yuwakusaidia kwa mambo matatu: kuharibu dini yako, kuporomosha zile thawabu zako, alhadam walhalak walbay', kuiporomosha dini yako, kujiangamiza kwenda motoni, walbai'u, na kuuza dunia yako, akhira yako wewe waiuza, wachukua dunia kidogo, waiwacha ile akhira, wawacha pepo, wacha radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuchukua hizi radhi za wanadamu. Siku mbili tatu leo wakusifu, kesho kutwa aanze kukuponda. Anasema mwalimu kama huyu atakuwa ni mwenye kufanya haya mambo matatu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Mtu akimwona mwanafunzi wake ama nini waenda njia mbaya, pole pole mweleze njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema waman aana ala ma'siyati, Shekhe akaonyesha akasema, mtu yoyote mwenye kumsaidia mtu kwenye kumasi Mwenyezi Mungu, walau bishatri kalimatin, hata nusu ya neno ukasema tu, hata kama mpige hivi, utakataka kusema nusu tu ya ile neno, kama ua ataka kusema ua hivi, kana ile akajua yule akafanya lile jambo, wewe wapata tayari, wapata kana sharikan fiha, wapata madhambi kamili, hata neno kamili kulitoa. Je, ukimfundisha elimu ile yote ya kwenda kuponda watu, mimi nikishapata ile elimu, hawa mashehe wana adabu hawa nitawaponda, niwafanye kila mmoja nitahakikisha. La ilaha illa Allah, ya wapi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwana mtu akojoa msikitini, hakumponda, hakumfanya, hakumnini, ampatia mawaidha mazuri pole pole. Umemwona ndugu yako amekosa, pole pole nenda ukampe, ukamjulishe, mwambie ndugu yangu Muislamu, waenda kukosea dini zako, waenda kufanya hivi, waenda muogope Mwenyezi Mungu. Leo huko wafanya haya, kesho huko watu wataangalia haya.
Pole pole. Sasa akasema wa in kanat, hiyo asema nia yako ikiwa ni mbaya, wewe utapata madhambi na yule mwalimu pia atapata madhambi. Lakini je, ikiwa nia yako ni mzuri ya kutafuta ile elimu, kutaka kufanya khidmatu din, kufanya kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa watu kwenye giza walete kwenye neematul iman. Akasema wa in kanat niyatuka, ikawa nia yako, wa qasduka fima bainaka wa baina Allah, wewe ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min taallumi alilmi, kuipata ile elimu, mimi insha Allah nitafanya niende mbio kazi ya masahaba walioifanya kuieneza hii elimu, na mimi insha Allah nitakwenda nitembee, nitie nguvu zangu, mali yangu kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii nuru ya la ilaha illa Allah ilivyonifika mimi, masahaba amesumbuka, na mimi nitahakikisha na mimi nifikishe kwa next generation. Akasema alhidayatu, ikiwa wewe lengo lako ni wewe kuongoka kupata ile elimu ikuongoe kuonyeshe njia ya sawa, duna mujarradi arriwayati, si kwamba kuonekana tu kwamba mimi nina elimu. Faabshir, basi bishara ni kwako, ufurahi. Fa inna almalaikata tabsutu laka ajnihataha idha mashita wa hitana albahri tastaghfiru laka, malaika watakukundulia kutandikia mbawa zao utembee, na maana tulisema na samaki pia wakuombee. Walakin Sheikh anaendelea, yambaghi laka an ta'lama qabla kulli shay'in, kabla ya kila kitu kwa tafuta elimu, kabla ya hapo jue anna alhidayata, ile hidaya, ile njia ya sawa ya kupeleka peponi, ile njia ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, allati hiya thamaratul ilmi, haipatikani ni matunda ya elimu. Mwenye elimu ndio huipata ile hidaya. Ukamjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamsoma vizuri, ukasoma sira yake, ukasoma akhlaqi zake, itakusababisha wewe kumpenda kwa yale mazuri aliyofundisha, aliyaleta duniani. Ukampenda, utamfuata, ukamfuata, utamtii, utapata radhi za Mwenyezi Mungu. Pata radhi za Mwenyezi Mungu ni pepo. Sasa ni elimu, na elimu wanazuoni wanasema mambo matatu: kujifundisha, kufanyia amal na kufundisha wengine. Wewe ujifundishe, ukijifundisha tumia ile elimu. Ilmun bila amalin kashajarin bila thamari. Elimu yoyote ukapata haya mawili ya kwanza, elimu nayo lakini huitumii, wa kwanza kupelekwa motoni ni wewe. Wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Alim mwenye elimu yake akawa hakuitumia elimu yake, atapelekwa motoni kabla wenye kuabudia masanamu. Manake ile elimu wewe ni alim, watu wanakuangalia wewe ukifanya machafu, shekhe anafanya jambo hili lazima ni sawa, angelifanya, watu wanakuangalia wewe. Na amal ikapatikana, amal wafanya amali lakini elimu huna, pia amali yako itaregeshwa. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Na yoyote atakao kufanya amali bila elimu, amali yake itakataliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoikubali. Mimi nikakwambia yule pilot akwambie pale, huyo atakayekuirusha ndege saa hii, alhamdulillah, ameangalia angalia hivi sasa, anaona kwamba ameielewa kuipeleka, muvumilie kidogo, ni yeye atairusha hii ndege. Tutakubali kukaa kwenye ile ndege? Kwamba muvumilie kidogo, ladies and gentlemen, huyu ambayo atakayekupeleka siku nyingi amekaa kumwangalia angalia yule pilot, sasa naona amejisikia yuko sawa leo, basi muvumilie kidogo, ukiona mambo yameharibika kidogo muvumilie. Tutakubali? Hatukubali. Kasema huyu kijana alikaa na madaktari miaka 10 kuangalia kila akifanya operation, lakini hakusoma. Leo yajisikia yuko sawa, mamako apeleka operation.
Inshallah wewe omba Mungu, huyu ni mara yake ya kwanza, utakubali? Utakubali kabisa, hata miaka 200 bila amal, ile elimu bila ilmu, amali yoyote bila elimu. Ikiwa mambo ya dunia hayatakubaliwa, je, ya akhira ndio itakubaliwa? Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna, pepo ndio itapatikana tu hivi hivi. Ndio akasema hii hidaya ndio ambacho ndio kitabu tunakisoma Bidayatul Hidaya, uongofu ukiipata ndio tunaomba kwenye sala ihdina sirata almustaqim, njia ya sawa ya watu wema. Ukaipata, alisema ni thamaratul ilm, ni tunda la elimu. Elimu mwanzo ipatikane ni ile mti, matunda yake sasa ndiyo hidaya. Mwanzo uipate elimu, ujifundishe, ukajifundishe lile jambo, sasa matunda yatakao kutoka pale ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kujua njia ya sawa ni ipi, kujua hili ni halali, kujua hili ni haramu, utafuata. Lakini ikiwa hujui, utachanganya hili la halali na haramu kwa ajili hujui. Sasa alisema na hiyo uongofu hidaya, laha bidayatun wa nihaya, ina mwanzo ina na mwisho. Wa dhahirun dhahir wa batinun, na ndani. Wala wusula ila nihayatiha, huwezi kufika mwisho wa uongofu, njia kuipata ya kupeleka peponi, illa baada ihkami bidayatiha, illa baada ya kuhakikisha mwanzo wake. Mwanzo wa kitu ni muhimu, huwezi kufika mwisho wa kitu ni mpaka ujue mwanzo wake. Kama mfano anasema kujua kitu unakijua kwa kusikia, kwa kuona, kwa kunusa, kwa kuonja, ndio mwisho inaingia tumboni. Nimesikia kuna Pizza Inn, nimesikia mimi, nitakwenda nikiangalia, nikienda nikiangalia, nikiona ni kitu cha nuka, nitakubali? Sitakubali. Lakini nikienda pale ina harufu mzuri, nitataka kufanya nini? Kukionja. Nikishakionja kitakwenda wapi? Ndani, tumboni. Lakini hakitokwenda tumboni kabla mwanzo kupata kukijua, kukisikia. Uanze bidaya, mwanzo ipatikane ile bidaya, ndio utaipata nihaya. Ile dhahiri yako ndio anasema ile hidaya, uongofu, kumjua mtu ni mcha Mungu, mwanzo ianze nje. Wewe huko walewa, wanuka, wafanya, tutakuhukumu vipi wewe ni mcha Mungu? Kukuangalia tu ile dhahiri yako. Lakini kikuona uko vizuri, umevaa vizuri, na kuona msikitini, na kuona sala zako, ile dhahiri yako wewe ni kuonyesha ni kwa ni mtu mwenye hidaya. Lakini hutofika ile batin. Batin nini? Ni takwa Allah na ile akhlaqi nzuri ndani, hazitofika moyoni mpaka mwanzo uanze zile sala, ile tahara, ile upatikane kuonekana na kila kitu, uzifanye mambo ya kheri, ndio na ndani pia itatengea. Huwezi kutengeza ndani kabla hujatengeza nje. Ndio Shekhe anatufundisha kusema lazima mwanzo tutengeze ndani nje kabla kutengeza ndani. Naam, albidaya aldhahir ni aljawarih, mambo yote tutakayoyafanya na mikono yetu, miguu yetu, mashikio yetu. Albatin ni moyo, akhlaqi, nini zote zatoka ndani. Mimi siwezi kukuona tu hivi nikakuona nikajua wewe tabia zako ni nzuri, mpaka uzungumze yale yatoke na kila kitu nikusikie, nitajua kwamba ulimi wako ni mbaya, akhlaqi zako ni mbaya, yaliyoko moyoni kama una machuki na manini yatatoka. Lakini dhahiran mimi nikikuangalia nitajua kwamba wewe ni mtu mcha Mungu. Ile batin haitotengea mpaka ile dhahir itengee. Alisema at-ta'atu ilmun wa amal, kumtii Mwenyezi Mungu ni elimu na amal. Si elimu peke yake. Ukiwa unayo elimu huitumii, humtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ama alisema albidayatu fi ta'ati.
An ta'rifa madha taf'al, mwanzo wa kufanya lile jambo kujua wafanya nini, hii yafanywa vipi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya vipi hii sunna, jambo hili alilifanya vipi, ujifundishe. Ndio yule sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuasikitika, ya Rasulullah, mimi itakuwaje siku ya Kiyama, nitakuwa na wewe siwi na wewe? Yuasikitika na nini? Akasema tumngojee Mwenyezi Mungu atasema nini. Alisema Mwenyezi Mungu aliteremsha aya yake, waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu akamtii mtume wake akafuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utafuata vipi mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa huna elimu kujua? Mpaka ujue. Ndio akasema wanazuoni, at-ta'atu ilmun, mwanzo ujue, wa amalu, sasa uifanyie amali ukafanya. Idha aradta an tasliha ad-dakhila aslih al-kharija awalan, ukitaka kutengea ndani mwanzo ujitengeze, vaa kanzu mzuri, nenda mahali pazuri uonekane, uzungumze vizuri na watu, zile akhlaq watu, ile dhahiri wakikuona, batini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yajua. Ndio ukiona watu walipokwenda Madina, watu waligawanyika. Maka walikuwa ni makafiri na Waislamu. Walipokwenda Madina wengine wakawa grupo tatu, kuna Waislamu, kuna makafiri, kuna na munafiki. Kuna na munafiki wakija kwa Waislamu wanaambia sisi tuko na nyinyi. Wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sisi tuwachezea tu wale, hatuko na wao. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum mufsiduna walakin la yash'urun. Watu wakagawanyika wakawa mara tatu. Ndio shekhe sasa hapa anasema mpaka alisema wala wusula ila nihayatiha, hutofika ndani daraja kubwa ya watu wazuri ukapata njia ya kheri mpaka manzo ya nje ipatikane kuonekana ni nzuri, illa baada ihkami bidayatiha, illa mpaka kuhakikisha ile unje wako uko sawa ndio utafika. Wala uthura, wala huwezi hata kutungilia ile ndani, ala batiniha illa ba'da alwuqufi ala dhahiriha, ile ndani daraja taqwa, daraja watu wema, daraja mukashafat na nini zote hutofika mpaka manzo ile batin, ile dhahir iwe iko sawa. Dhahir yako tukikuona sisi, huyu ni mcha Mungu. Mcha Mungu gani kiwa amebeba hivi, afanya hivi, afanya haya machafu haya, mimi nikimuona zile hana sura za kumcha Mungu, ni mwizi, amebeba panga, yataka kupiga, amempokonya huyu. Wewe akimaliza niambia huyu ni mcha Mungu. Wapi? Mcha Mungu ni mtu akikuangalia wewe mwanzo automatically yakuona mahali za khairi, yakuona umevaa sawa, ukizungumza maneno mazuri na kila kitu. Anasema lazima huwezi kupata ule undani ucha Mungu mpaka mwanzo ile dhahiri yako iwe ni mzuri. Tengeza nje na ndani itatengea. Tengeza nje kwa amali, swali, nenda watu wakati wa sala uonekane, wakati nguo zako uonekane vizuri, akhlaqi yako, muamala yako na watu iwe ni vizuri. Ikiwa baada ya hapo ndio umefanya, utapata undani wake. Alisema wa ha ana mushirun, Sheikh ameanza baada ya yote, mimi sasa nakuonyesha alaika bibidayati lhidaya, ile mwanzo wa kuongoka. Sasa mimi nakuonyesha njia yake ni vipi. Alisema litujariba fiha nafsaka, upate kujijaribu, kujiangalia, kujitia kwenye mtihani. Watamtahina fiha qalbak, uiangalie sasa moyo wako, je, mimi ni mcha Mungu? Nitakupa alama sasa, anasema nitakueleza njia na wewe ujijaribu, ujiangalie, ujipime. Mwenyezi Mungu alisema balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua, kila mmoja vizuri. Sasa shekhe ndio anatuambia nitakuonyesha njia, uziangalie, ujipime, na kama kuna marakibisho ujirakibishe, ndio upate njia ya sawa.
Na kwenye kutafuta elimu muhimu ni kujua ile ilmu alhal. Hapo hapo kile cha muhimu unakihitaji sasa ni wakati wa Ramadhani, muhimu ujue mambo ya saumu. Usifikirie haji mwanzo hapo. Wataka kwenda haji, Ramadhani ni mpaka mwakani, ikiwa huijui bado Muislamu umesilimu wewe, mwanzo nataka kujua Ramadhani kufunga na zile akamwambia wewe si wataka kwenda haji, sasa mwanzo angalia hii haji. Si wasali, hakikisha ile sala. Ni mtu mwenye biashara, hakikisha ile nini muamala na watu, ile bei kuuza kunini, zaka nini, ujue hayo. Ni kama mtu mwanzo ambaye ujue mambo ya faradhi kabla ya kujua sunna. Ukayajua sunna nyingi, ile faradhi huijui, haikusaidii chochote. Ndio moja kwenye mashekhe alisema, alitoa example, mtu ulialika watu nyumbani kwako wewe lunch, ukawaletea apple, ukawaletea mango, ukawaletea ndizi, ukawaletea grapes, ukawaletea zote, ukawaletea, lakini ule wali hukuleta. Mwisho ambie tu inshallah, shukran wa jazakumullahu khairan. Zile za ghali vizuri vitamu zilizileta zote zile, lakini ile wali hukuleta, ile la muhimu hukuileta. Hizi zote takuwa watakotoka nje ya kuzungumza. Vile vile kwenye elimu ile ya muhimu ndio takikana mwanzo. Wewe ukaamka ukasoma Qur'ani juzu 10 usiku, ukaamka ukasali tahajjud, ukaamka ukasali salatu tarawih, ukaamka, lakini salatu al-isha ukaiwacha. Ni sawa? Si sawa. Hii ndio muhimu mwanzo. Waweza kuziacha zile, ukamletea mtu ule wali vizuri na nyama zake, akapika vizuri akaondoka. Pengine hata asizungumze, aseme mbona kuleta hapo, lakini mbona kuleta mango, mbona kuleta hichi na kile. Zile ni sunna, zile za zaidi. La muhimu likipatikana na elimu, ukipata ile ya muhimu ya kukuongoza, zile nyingine zote huja kufuata. Insha Allah tutaangalia baadhi ya hapo wiki ijao, kuangalia moyo sasa ukiwa umefuata kwenye njia ya kheri. Sheikh atazungumzia mambo ya moyo wenye kufuata njia ya kheri, ikiwa yapenda mambo ya kheri, yafurahi kufanya kheri, hapo ujue ni kwamba wewe uko kwenye njia ya sawa. Kwenye tajriba kujijaribu, ukiona mambo ya kheri wayapenda, wapenda kufanya, wapenda watu wa kheri na kila kitu, ujue basi wewe uko kwenye njia sawa. Lakini kila ukiambiwa jambo la kheri hutaki kulisikia, hawa watu wa kheri wawakimbia, fanya hii, toa kwenye njia ya kheri, hutaki kujua, ujue pia wewe ni njia mbaya. Atatuonyesha insha Allah Bidayatul Hidaya, njia ya kuongoka, kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata radhi za Mwenyezi Mungu tutafaulu hapa duniani na akhera insha Allah. Hiyo ndio darasa ya wiki ijayo biidhnillahi karim, itakuwa kila Jumatano. Kitabu kama hichi ni kidogo sana, Imam Ghazali alikusanya, lakini tukakipata tukawa tumeitumia, insha Allah tutafaulu hapa duniani na akhera. Tutafaulu hapa duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwe mwenye kutuongoa, kutuonyesha njia ya haki, kutukusanya na watu wema, kututia peponi, tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe taufiki ya kuendeleza darasa kama hii, na iwe sababu ya kuongoka, niongoke mwenyewe na wenzangu insha Allah Ta'ala. Hiyo hidayah ambayo ni thamaratul ilm, tupate ile elimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hadia. Kuongoka wewe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ukiwa umeongoka wafanya njia za kheri ni kwa wale mimman yasha Allah, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapenda. Usimwone mwenzako yuko njia mbaya ukajiona wewe ni beta. La, ni ile hidayah Mwenyezi Mungu akumpa wewe amakupa. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.